Hapa cha kwanza naenda kumuonyesha mama yake ujumbe, yaani ni umbea bila malipo.
I feel Kitty made it.
Tulizaliwa mapacha, mama katutenganisha. Nashangaa mama.
I feel Kitty made it.
Oh, mapacha. Oh, mapacha.
Ah, mwanangu, mbona kuna hilo joto hilo?
Joto lipo sababu tunaniona najua lenyewe kali. Kwa hiyo nani joto lazima liwepo.
Ni sawa, sawa.
Vipi bwana?
Kweli. Kuna jamaa mmoja anajua kwamba tumezaliwa mapacha wakati nilikuwa sijui, ila nimefahamu leo. Kweli Mungu fundi.
Mapacha.
Mapacha.
Hiyo dodosi nimesikia kwamba mmezaliwa mapacha. Kwa hiyo wewe hakuna siku moja ambayo mama alichukua muda wake kukuambia kuhusu hilo?
Bado ndo nasubiria labda aje nikae naye, ndio niongee naye.
Mapacha. Ah. Unajua si hivi mlizaliwa mapacha kabisa, yani copyright au ni mapacha imradi mapacha?
Ah, kiukweli ni yani niseme kwamba ni mapacha kabisa, yani tunafanana copyright.
Kila kitu, Mwili, kucha, nywele, macho, masikio, kila kitu hadi roho.
Kila kitu. Kila kitu.
Mungu fundi
sana.
Si.
Ila mwanangu, cha ajabu leo nimekutana na mtu ambaye simfahamu kabisa.
Eh?
Nikakulia kwenye giza bila mwangaza, nilikosa mikono ya kunifariji. Lia kwenye giza bila mwangaza, nilikosa mikono ya kunifariji. Lia kwenye giza bila mwangaza, nilikosa mikono ya kunifariji.
Aha. Mimi naitwa Tini. Sasa nikae kwanza. Unajua sasa kukaa kwenye mlango, eti kwenye mlango, kwenye mkeka. Unajua kwanza wewe nimekuona kwa makini sana. Wewe unaitwa Happy.
Cha ajabu kanyang'anya viatu, kanyang'anya shati.
Babu, mjini huku mjini. Kibaka huyo mwanangu. Kibaka huyo. Amekunyoosha kisawasawa.
Nimevamisha hadi kwa bibi.
Bibi. Ah. Mambo mengine.
Mambo mengine safi tu. Ndio.
Ah, hapa pita hata deo. Unajua mambo yetu.
Hayo ni mambo yako mwanangu. Hayo ni mambo yako.
Unasikia? Yaani hakuna kijiji au yani sehemu zote lazima mademu wapo. Yaani kila kitu ukiona kitu kimeumbwa pembeni yake kuna mwanamke.
Hayo ni mambo yako.
Naferi wapi?
Kwa upande wa hayo mambo ni ya kwako tena kufaa unajua.
Eti eh?
Na sijajua hizo rasi zina maana gani kuziweka zile mbili.
Hamna, yani duniani unajua mambo ya Mungu, unajua kila kitu Mungu kakiumba kitumike, sawa? Kwa hiyo na hizi rasi ameziumba yeye ili zifanyaje? Zitumike, na ndio maana mimi hapa nimeanza. Eh bwana, mambo ya Mungu hayo.
Sawa.
Eh bwana.
Nimekosea? Usijifanye unijibu. Kwanza wewe mwaka 1992 mzee watu ndo alikuwa anakaa hapa. Hii ni simu yangu ambaye mimi kwanza naitwa mzee wa umbea bila malipo. Hii ni simu yangu ambaye nimerekodi tukio la mtoto wako. Mtoto wako cha kwanza Hujamwambia ukweli kuhusu yeye ni nani na wako wangapi. Hivi napenda kukupa swali ndogo tu. Watoto wako ni mapacha sio mapacha? Nijibu kwa uharaka. Unanipotezea bando. Watoto wako ni mapacha sio mapacha?
Sasa kichaa kama wewe ni mapacha ndio kichaa kama umejuaje?
Swadakta.
Mvuta bangi.
Swadakta kabisa. Una aitwa ni usu kwa sababu simo katika ukoo wa mzee Wachu.
Inakuhusu. Haya, ondoka sasa kama upo kwenye ukoo.
Subiri nikupe makavu yako. Unajua mzee Wachu alikuwepo ana asili kama kwetu. Kilichomfanya mwaka 1992 mzee Wachu aondoke kwenye hichi kijiji cha Songa Mbele ni wewe, familia yenu inahusishwa na kuzaa watoto wawili wawili. Ulizaa mapacha.
Anaona mambo yako haya.
Mtoto mzuri.
Yaani ukiona sketi na sita.
Wewe dada.
Uko vizuri sasa hivi.
Iya babu. Wewe dada. Wewe dada. Wait basi.
Hey.
Wait.
Nimerekodi tukio la mtoto wako kakabwa kwa kosa la kuambiwa kuwa yeye alipewa vitu aliyakuwa hajapewa. Sio unanipata hapo? Ona kidogo ujumbe hapa. Mimi naondoka, ila sasa WhatsApp nimetuma tayari. Huko mzee Wachu alipo atamuona mtoto wake wa pili. Wewe ulimdanganya, ulizaa mmoja na yule nesi. Yaani nesi. Ngoja nena mposti WhatsApp. Kwa nini ambakize mtoto mwingine?
Aliyekuloga kashakufa, marufuku kukanyaga hapa.
Achana na neno alishakufa. Aliyeniroga yuko hai, ndio maana mimi niko hai. Naenda. Naitwa mzee wa umbea bila malipo.
Umekuwa kama kiekeo.
Umbea bila malipo mama. Happy.
Ah, ondoka.
Nakujua jina lako. Naondoka.
Dunia tambara bovu kweli. Huyu kijana ameyajuaje haya yote? Maana mimi na mzee Wachu kuna miaka mingi tumeachana.
Ah, sasa dada yangu mimi nakuita tangia kule unakuja kusimamia huko. Mambo gani hayo?
Wewe ongea shida
Sio wa Tanzania. Eh, vipi? Mambo vipi lakini?
freshi.
Kama kawaida. Dada umedamshi kweli, yani umependeza kiufupi, au sio? Ah, umefuru. Sasa dada yangu, fanya kitu kimoja. Kwanza naomba namba ya simu. Na shida na wewe kama hutojali. Nitie namba. Okay, kwa unaenda wapi?
Naenda huku.
Ah, okay, sawa. Mida mida nitakucheki au sio?
Ah, sawa.
Poa.
Ushamaliza ni?
Mambo yetu hayo. Yaani sisi ndo mamaina. Ukisikia mamaina ndio sisi hapa.
Angalia sije kutokea.
Calm down, calm down.
Ya watu hapo.
Mambo yetu hayo.
Sisi tunasikilizia tu kitaani.
Poa. Mambo ya warembo. Nimtafute kwanza mrembo huyu hapa. Eh, hello.